An ahamiyati al-istithmari fi dawla au al-mujtama tahta nadhariyati al-islami. Ni maudhui inayohusu suala zima la uwekezaji katika nchi au katika umma au katika jamii ambayo tunayoishi, kwa mazingatio kwamba kila dola ina malengo yake, kila taifa lina malengo yake, na kila jamii ina malengo yake. Swala hili ni miongoni mwa masuala magumu ambayo yamekuwa yakiibua hisia tofauti ladai kathiri min afradi al-umma, kwa walio wengi watu ambao wanaishi katika jamii yetu, watu wengi wanaoishi katika nchi yetu, lakini wako wanaochukua masala haya kama nadharia ya kishabiki, kwa kuwa wao wanakinzana na nadharia za madaraka ambayo yanaongoza taifa letu. Lakini wako walioyachukua zaidi masuala haya kama sehemu ya mlengo fulani wa kisiasa, kwa kuwa nyuma ya watu hawa wako ambao ni maadui dhidi ya mataifa ya Kiafrika na dhidi ya Waislamu ambao wameshika madaraka. Lakini wako ambao wanayachukua haya kama daraja ya kutaka kufikia maslahi yao binafsi pasina maslahi ya nchi au jamii inayowazunguka, jambo ambalo limekuwa likizalisha mizozo kadiri ambavyo siku zinavyokwenda ndivyo ambavyo mizozo hiyo inakuwa inazidi. Lakini baya zaidi, wako miongoni mwa hao wanaotumia nadharia hii kutaka kuonyesha kwamba swala hili ni swala la kidini, kiasi kwamba wamekuwa wakishutumu uongozi uliopo madarakani kwamba ni uongozi wa Kiislamu na unatafuta wawekezaji Waislamu ambao watakuwa ni tishio katika taifa letu. Hadhihi nadhariyat kulluha batila, zote ni nadharia batili na ni nadharia ambazo hazitoi mtazamo chanya wala matokeo chanya juu ya taifa letu.
Kwa mazingatio kwamba anwaa alhukumat tanqasimun ila arba'at hukumat, aina za utawala duniani imegawanyika katika maeneo manne kama si maeneo matatu. Eneo la kwanza, alhukumatul milkiya, ni utawala unaochukua madaraka na kuongoza nchi katika hali ya kifalme, kwamba baada ya baba anayekuja ni mtoto, baada ya mtoto anayekuja ni mjukuu. Hawa ndio ambao wanaopanga mfumo wa utawala katika taifa husika, na utawala huo hauendi maeneo mengine au kwa watu wengine, bali utawala huo unakaa kwenye koo moja na familia moja. Lakini kuna utawala wa kidikteta, linapatikana kundi maalum kwenye taifa ambalo linanyakua madaraka kwa nguvu kwa kutanguliza maslahi yao binafsi. Lakini kuna utawala unaoingia madarakani kwa kupitia misingi ya kidini, kwamba dini fulani ndiyo ambayo ina haki zaidi kupitia misingi ya sheria yake na kanuni zake, ndiyo ambayo inayoongoza nchi hiyo. Lakini pia kuna utawala wa kidemokrasia. Utawala wa kidemokrasia ni ule ambao unachukua madaraka baada ya kila mtu kushiriki na kutoa maoni yake kwa kupitia sanduku la kura na kuteua kwamba fulani kwa kupitia chama fulani ndiye anayetakiwa kutuongoza. Sasa katika utawala wa namna hii, miongoni mwa faida kubwa au mwa faida chanya ambazo tunazozipata ni kupatikana huriyatu tafkiri, ni uhuru wa kufikiri katika kutoa maoni juu ya kupanga sera za kimaendeleo, ambao uhuru huu haupatikani katika utawala wa kidikteta, haupatikani katika utawala wa kifalme. Sasa nadharia ya nchi yetu ni nchi ambayo imetengenezwa katika mfumo wa kidemokrasia, na mfumo wa kidemokrasia maana yake ni mfumo shirikishi, mfumo ambao kila mmoja ana haki ya kutoa maoni yake kwa kushauri na kurekebisha bila kuvunja sheria au kanuni za nchi hiyo, bila kutumia matumizi ya nguvu yatakayopelekea kuwatofautisha au kuwabagua watu wa sehemu fulani wanaoishi ndani ya taifa moja. Idhan, kwa kupitia nadharia hii ya kidemokrasia, mataifa yakagawanywa katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza Hiya daulatul mutaqaddima au dualul mutaqaddima, ni yale mataifa yaliyoendelea. Mataifa haya ambayo yanatambulika kwa kiwango cha juu cha masuala ya kidemokrasia, kwa kiwango cha juu cha masuala ya kiteknolojia, kwa kiwango cha juu kwa masuala ya kielimu pamoja na nguvu za kijeshi. Lakini sehemu ya pili hiya ad-duwalun namia, ni yale mataifa ambayo kila siku yamekuwa yakifanya hatua mbalimbali zenye kuendelea ili watoke katika ulimwengu wa pili waje katika ulimwengu wa kwanza, ulimwengu ambao huduma za jamii zitakuwa zinapatikana katika kiwango kilichokuwa bora zaidi. Huduma za kielimu ziwe zinapatikana kwamba ni haki ya kila raia kupata elimu hiyo bure. Almuhimu kupiga hatua ambazo zitakazoleta mabadiliko chanya, kuyatoa mataifa haya katika ulimwengu wa pili kwenda katika ulimwengu wa kwanza. Wa amma alalami athalitha, ama ulimwengu wa tatu ambao unazingatiwa hiya dualul mutakhalifa, ni ulimwengu ambao unapatikana katika mataifa yaliyobaki nyuma katika mfumo wa huduma za jamii. Kwa maana mataifa haya yako nyuma kiafya, yako nyuma kabisa kiteknolojia na kitaaluma, yako nyuma kabisa katika suala zima la kiuchumi, ambapo mataifa hayo muadhamuha tujadu fi qarati Afrika, mataifa hayo yanapatikana mengi zaidi katika bara la Afrika, bara ambalo mataifa haya ndanimo umeenea tatizo la ufakiri kwa wananchi walio wengi, tatizo la ukosefu wa ajira kwa wananchi walio wengi, pamoja na kwamba ziko rasilimali za asili ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha, lakini bado tumeendelea kuwa ni mafakiri na huduma zetu ni mbovu katika kila sehemu. Sasa miongoni mwa mataifa hayo, Daulatu Tanzania, ni taifa letu la Tanzania ambalo miongoni mwa sera zake kuhakikisha kwamba inafuta tatizo la ujinga kwa kuanzisha shule mbalimbali, kwa kuendeleza shule zilizoko ili kuzifanya ziwe ni shule bora zaidi, kwa kuanzisha na kutanua wigo wa masuala ya uchumi na kuboresha huduma za afya. Ni jambo ambalo linahitajika kuwa na mkakati maalum, tena mkakati ambao sio wa muda mfupi, bali ni wa muda mrefu. Sasa miongoni mwa njia rahisi ambazo zinazoweza kutufanya sisi kubadilisha maisha yetu kwenda katika ulimwengu wa pili, ulimwengu ambao ufakiri utakuwa umepungua.
Ulimwengu ambao pato la Mtanzania litakuwa limeongezeka, ulimwengu ambao uchumi utakuwa umeongezeka, ulimwengu ambao haki za msingi, mtu atakapokwenda hospitali asidaiwe fedha, bali atibiwe bure kama haki yake ya kibinadamu ndani ya taifa lake. Ni jambo ambalo linahitajika kufanya al-istithmari, uwekezaji. Uwekezaji katika rasilimali ambazo tunazimiliki, kwa sababu aina za istithmari za uwekezaji zimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna al-istithmaru an tariqi al-rasmaliyati al-bashariya, kuna uwekezaji katika rasilimali watu ambao wanaishi katika taifa hilo.